Kathira, amma ba'du. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darsa ya kitabu Adhimul Minna fi Jam'i Aqaidi A'immati Sunna, tulianza muqaddimatu al-a'imma bi'aqaidihim na tukaona masadiru talaqi indahum, tukaona al-Imam Shu'aib ibn Harb Abu Saleh rahmatullahi ta'ala alayhi namna alivyochukua itikadi yake kutoka kwa Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala. Kadhalika tukaona al-Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala namna itikadi yake alivyoieleza a'immatu sunna. Kadhalika leo tutamuona al-Imam al-Bukhari Jabal al-Ulum, tutamuona vile vile itikadi yake namna alivyoichukua kutoka katika mashariki al-ardi wa magharibiha, katika mashriqi ya ardhi wa magharibiha, na magharibi yake, na kutoka kwa shuyukh mbalimbali na asatidha na maulama wakubwa. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala alladhi mata bi 256. Amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala aliyefishwa mwaka 256 Hijiria. Amesemaje al-Imam al-Bukhari? Amesema rahimahullah ta'ala, laqitu akthara min 1000 rajulin, nimekutana na zaidi ya watu 1000. Laqitu akthara min 1000 rajulin, nimekutana na zaidi ya watu 1000 katika walimu wake, sio 1000 tu, zaidi ya watu 1000. Nimekutana na zaidi ya watu 1000 min ahli ilmi, katika wanawachuoni, sio watu hovyo hovyo, min ahli ilmi, katika wanawachuoni. Na huyu ni al-Imam al-Bukhari Jabalul Ulum, kitabu chake ni asahu kutubi baada al-Quran, ndiyo kitabu sahihi zaidi baada ya Quran. Baada ya Quran, alkitabu almu'tamad, kitabu ambacho kwamba umma unakitegemea ni Sahihu al-Bukhari. Sasa huyu Jabalul Ulum anasema mimi nimekutana na wanawachuoni zaidi ya 1000. Ahli al-Hijaz, nimekutana na watu wa Hijaz, wa Makkata, na watu wa Makka, wal Madinati, na watu wa Madina, wal Kufati, na wanawachuoni wa Kufa, wal Basrati, na wanawachuoni wa Basra, wa Wasitin, na wanawachuoni wa Wasit, wa Baghdada, na wanawachuoni wa Baghdad, wa Shami, na wanawachuoni wa Sham, wa Misra, na wanawachuoni wa Misri. Miji yote hii al-Imam al-Bukhari ameizunguka miji hii. Lengo la kuzunguka miji hii ni kwenda kutafuta ilmu, kwenda kusoma kwa wanawachuoni. Laqituhum karratin, tena nimekutana nao mara kwa mara, sio mara moja tu nikaenda, karratin, nimekutana nao mara kwa mara, qarnan ba'da qarni, kwa maana ya kwamba zamanan ba'da zamani, sio karne kwa maana ya miaka 100, qarnan ba'da qarni, zamani baada ya zamani, muda baada ya muda. Thumma qarnan ba'da qarni, kisha muda baada ya muda. Adraktuhum, nimewadiriki wao, wa hum mutawafirun, na wao wakiwa ni wengi wako tele. Mundhu akthara min 46 sana, tangu zaidi ya miaka 46. Ahli Shami, nimekutana ahla Shami, nimekutana na watu wa Sham. Wa Misra, nimekutana na watu wa Misri. Wal Jazira, miaka 46 anasoma, Miaka 46 anasoma tu. Anasoma kwa watu wa Sham, anasoma kwa watu wa Misri, anasoma kwa watu wa Aljazirata, ahla Sham, watu wa Sham, kadhalika wa Misra, na watu wa Misri, waljazirata, na watu wa Jazira, marratayn, mara mbili. Amekwenda Sham mara mbili, amekwenda Masri mara mbili, amekwenda Jaziratul Arab mara mbili. Wal Basrata arba'a marratin, na amekwenda Basra mara nne, amekwenda Basra mara nne. Fi sinina dhawi adami, katika miaka yenye idadi nyingi, miaka mingi, hajaidhibiti idadi yake. Wa bilhijazi sanata a'wami, sittata a'wami, wa bilhijazi sittata a'wami, na Hijaz amekwenda miaka sita, anakwenda Hijazi kwenda kusoma. Wa bilhijazi sittata a'wami, na Hijazi miaka sita. Wala uhsi kam dakhaltu al-Kufa, wala sijadhibiti idadi yake ni mara ngapi nimeingia Kufa, sijadhibiti idadi yake. Wa Baghdada, kadhalika Baghdad, maa muhaddithi ahli Khurasan, pamoja na watu wa hadithi wa Khurasan. Minhum, miongoni mwao Al-Makki ibn Ibrahim, alikuwepo mwanawachuoni akiitwa Al-Makki ibn Ibrahim, wa Yahya ibn Yahya, kadhalika Yahya ibn Yahya, wa Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq, na Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq, kadhalika wa Qutaybah ibn Sa'id, wa Shihab ibn Ma'mar, wa Bisham, hawa wamekutana nao katika mji wa Khurasan. Wa Bisham, na katika mji wa Sham, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, ni Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, wa Aba Mashir, kadhalika Aba Mushir Abd al-A'la ibn Mushir, wa Aba al-Mughira Abd al-Quddus ibn al-Hajjaj, wa Aba al-Yaman al-Hakam ibn Nafi' wa man ba'dahum iddatun kathira, na wale waliokuwa baada yao idadi nyingi, hao amekutana nao katika mji wa Sham. Wa bimasra, na katika mji wa Misri, Yahya ibn Kathir, ni Yahya ibn Kathir, wa Aba Salih katib al-Layth ibn Sa'd, na Abu Salih ambaye alikuwa ni mwandishi wa al-Layth ibn Sa'd, wa Sa'id ibn Abi Maryam, kadhalika Sa'id ibn Abi Maryam, wa Asbagh ibn al-Faraj, kadhalika al-Asbagh ibn al-Faraj, wa Nu'aym ibn Hammad, kadhalika Nu'aym ibn Hammad, hawa wamekutana nao katika mji wa Misri. Wa bimakkata, na katika mji wa Makka, Abdullah ibn Yazid al-Muqri, ni Abdullah ibn Yazid al-Muqri, wal-Humaydiya, kadhalika al-Imam al-Humaydi. Ukiangalia katika riwayat za al-Imam al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari utakuta hadathana al-Humaydi, hadathana al-Humaydi, kadhalika na hao wengine. Kwa al-Humaydi alikutana naye katika mji wa Makka. Wa Sulaiman ibn Harb qadhi Makkah, kadhalika Sulaiman ibn Harb ambaye alikuwa ni qadhi wa mji wa Makka. Wa Ahmad ibn Muhammad al-Azraqi, kadhalika Ahmad ibn Nafi ibn Muhammad al-Azraqi, hawa wamekutana nao katika mji wa Makka. Wa bil Madinati, na katika mji wa Madina, Ismail ibn Abi Uwais, ni Ismail ibn Abi Uwais, wa Mutarrif ibn Abdullah, kadhalika Mutarrif ibn Abdullah, wa Abdullah ibn Nafi' az-Zubayri, kadhalika Abdullah ibn Nafi' az-Zubayri, wa Ahmad ibn Abi Bakr Aba Mus'ab az-Zuhri, kadhalika Ahmad ibn Abi Bakr Aba Mus'ab az-Zuhri, wa Ibrahim ibn Hamza az-Zubayri, wa Ibrahim ibn Munzir al-Hizami. Hawa amekutana nao katika mji wa Al-Madina. Wa bil-Basra, kadhalika katika mji wa Basra, Aba Asim al-Dhahhak ibn Mukhallad al-Shaybani, kadhalika wa Aba al-Walid Hisham ibn Abd al-Malik, kadhalika wal-Hajjaj ibn al-Minhal, kadhalika wa Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini. Wa bil-Kufa, na katika mji wa Kufa, Aba Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, wa Abdullah ibn Musa, wa Ahmad ibn Yunus, wa Qabisa ibn Uqba, wa ibn Numayr, wa Abdullah wa Uthman ibn Abi Shayba, watoto wawili wa al-Imam Abu Shayba. Wa bi Baghdad, Na katika mji wa Baghdad Ahmad ibn Hanbali amesoma kadhalika Imam al-Bukhari kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, wa Yahya ibn Ma'in kadhalika amesoma kwa Yahya ibn Ma'in, wa Aba Ma'mar kadhalika Abu Ma'mar, wa Aba Khaythama kadhalika Abu Khaythama, wa Aba Ubayd al-Qasim ibn Sallam kadhalika Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam, wa min ahli al-Jazira kadhalika miongoni mwa watu wa Jazira Amr ibn Khalid, ni Amr ibn Khalid al-Harrani, wa biwasit kadhalika miongoni mwa watu wa Wasita Amr ibn Aun, ni Amr ibn Aun, wa Asim ibn Ali ibn Asim, na Asim ibn Ali ibn Asim, wa bimarwa kadhalika katika mji wa Marwa Sadaqa ibn al-Fadl, ni Sadaqa ibn al-Fadl, wa Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, na Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali kadhalika anasema waktafaina bitasmiyati haulai, na tumetosheka sisi, waktafaina, na tumetosheka sisi, bitasmiyati haulai, kwa kuwataja hao waliotangulia, kay yakuna mukhtasara, ili uwe ni ufupisho, tutaje kwa ufupi, hatukutaja kurefusha kuwataja mashekhe wetu wote, tumewataja ili upate kuona walimu wa Imam al-Bukhari namna walivyokuwa kuthur, namna walivyokuwa wengi. Wa an la yatula dhalika, na ili lisirefuke hilo. Fama raaitu wahidan minhum, sikuona yoyote miongoni mwao, yakhtalifu fi hadhihi al-ashya, wakitofautiana katika haya mambo, sijamuona yoyote akitofautiana na mwingine fi hadhihi al-ashya. Thumma dhakara al-ashya, kisha Imam al-Bukhari akataja sasa ile itikadi ya aimmatul huda, kisha akataja aqidatuna, itikadi yetu ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha, kisha ndio haya ambayo yatakuja hapa mbele insha Allah taala. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika haya ambayo tumeyasoma maneno ya Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, faida ya kwanza ni ahamiyatu rihla fi talab al-ilm. Faida ya kwanza ni umuhimu wa kusafiri katika kutafuta ilmu. Faida ya kwanza ahamiyatu rihlati fi talab al-ilmi, umuhimu wa kusafiri katika kutafuta ilmu. Mtu asitosheke na mwalimu wake fulani tu au allani, la hasha wa kalla. Ahlul ilmi alikuwa mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tena maeneo ya mbali, anaweza akasafiri takriban hata siku 5, siku 10, mwezi, anakwenda kufuata hadithi moja tu, anaenda kufuata hadithi moja tu. Hii ndiyo shani ya ahlul ilm. Wao walinyanyua juu jambo la ilmu. Jambo la ilmu hawakulichukulia kiwepesi kama tulivyokuwa sisi wengi hivi leo natosheka tunakumsikiliza Abu Hudhaifa, la hasha wa kalla, bali yatakikana watu waende katika miji ya mbali, wasafiri sana kwa lengo la kutafuta ilmu. Kadhalika thaniyan, alirtibatu bilulamai alkibar, ni kufungamana na wanawachuoni wakubwa. Angalia hawa ambao kwamba aliwataja hapa Imam Bukhari ni katika ulama kibar, ni katika wanawachuoni wakubwa. Hawa wote aliowataja hapa Sheikh Bukhari rahimahullahu ta'ala, wote hawa ni katika ulama alkibar. Hivyo tusitosheke tu na kuungana na asatidha na wengineo katika shuyukh, bali tutakikana sisi kupata irtibat, mafungamano baina yetu sisi na ulama kibar na wanawachuoni wakubwa. Kadhalika thalithan, dhikru mashayikhika biljamil, ni kuwataja walimu wako na mashekhe wako kwa uzuri. Amewataja wote hawa kwa uzuri, akaja akaleta itikadi zao kwamba hakuna katika hawa ambao alitofautiana na mwingine katika mambo haya, kisha akawataja kwa uzuri. Rabi'an, faida ya nne, aqidatu ahli alilmi wahidatun, itikadi ya wanawachuoni wote ni moja. Amewataja wanawachuoni wa Makka, amewataja wanawachuoni wa Madina, amewataja wanawachuoni wa Hijaz, amewataja wanawachuoni wa Misri, amewataja wanawachuoni wa Kufa, amewataja wanawachuoni wa Basra, amewataja wanawachuoni wa Baghdad, amewataja wanawachuoni wa Wasit.
Wote hao kisha akasema itikadi yao ni hii. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba itikadi ya ahlul ilmi wahida, itikadi ya wanawachuoni ni itikadi moja. Khamisan, faida ya tano, thabatu ahli ilmi, kuthibiti kwa wanawachuoni namna walivyothibiti katika itikadi moja, wa ahli sunnati, na watu wa sunna, ala alaqidati alwahida, juu ya itikadi moja, wa ala sunna, na namna vile ambavyo wanawachuoni walivyothibiti juu ya sunna. Qala al-Imam Abi Hatim, amesema al-Imam Abu Hatim rahimahullahu ta'ala, sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu mimi. Sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu mimi, wa Aba Zur'ata, na nilimuuliza Abu Zur'a, an madhahibi ahli sunna, kunako madhehebu ya watu wa sunna, fi usuli dini, katika misingi ya dini. Wama adraka alayhi alulama, na yale ambayo wameyadiriki juu yake kwa wanawachuoni, fi jamii al-amsar, katika jumla ya miji. Wama ya'taqidani min dhalika, na yale ambayo wanaitakidi katika hayo. Faqala, wakasema hawa watu wawili, baba yake na Imam Abu Hatim, kadhalika Abu Zur'ata Ar-Razi, wakasema hawa watu wawili, adrakna al-ulama, tumewadiriki sisi wanawachuoni, fi jamii al-amsar, katika jumla ya miji, Hijazan wa Iraqan wa Shaman wa Yamana, katika miji ya Hijaz, kadhalika katika miji ya Iraq, kadhalika katika miji ya Sham, kadhalika katika miji ya Yaman. Fakana min madhhabihim, ikawa katika madhehebu yao. Kisha wakaanza kutaja haya ambayo ndiyo tutakayoanza kusoma, atamassuku bisunna wa dhammu albid'i wa ahliha, kushikamana na sunna na kuisema vibaya bid'a na watu wake. Kisha haya ndiyo ambayo waliokuwa nayo aimmatul huda. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi' wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.